La Simba na namna ambavyo ukiachana na matokeo uwanjani ni ya ushindi, lakini pia performance ambayo imefanyika na mkiendelea kuadhimisha miaka yenu 17 ya Simba Day.
Sijakuelewa.
Na zungumza na achana na performance ya uwanjani, namna ambavyo mwitikio la mashabiki ambavyo wameendelea kuja kwenye matamasha haya.
Tunawashukuru. Actually nilishangaa kuona wakati nilipopita hapa saa 6 nilikuwa natoka kazini, niliona watu wameshaanza kuingia na nusu wa uwanja ulikuwa umejaa. Kwa hiyo nawapongeza sana na tunategemea kwamba wataendelea kuja kuishangilia timu yao, maana wanaposhangilia wachezaji wanapata nguvu ya kucheza.
Mwanzo mpya kwenye benchi la ufundi, lakini mwanzo mpya pamoja na kwenye bodi.
Wametoka na sasa hivi wapya, ili tuweze tukawa kitu kimoja na kuendeleza yale mazuri ambayo yalifanywa na wenzetu, ili tuweze tukawa na umoja kwenye timu.
Kwa namna ambavyo umeitazama Azim Dewji mchezo wa hii leo, pengine labda kuna taswira yoyote inaelekea kuelekea kwa msimu ujao 25 26, na matarajio yenu mkiwa kama uongozi wa klabu ya Simba ni yapi haswa kuelekea kwa msimu ujao kwenye michuano yote mnaoshiriki ikiwa ya ndani pamoja na ya nje?
Kwa kweli kila mtu anashiriki kushinda, na sio kushinda mechi tu, kushinda kikombe. Na Simba tunaingia kwa tamaa hiyo hiyo, mazumuni hayo hayo, ili tuweze tukaweza kurudisha ubingwa wa Simba ambayo tumeipoteza kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunategemea wachezaji wajitume, wapenzi waunganike, waje kwa wingi uwanjani ili tuweze tukashinda.
Baada ya mchezo wa hii leo sasa tunaelekea katika dabi, pengine labda mnatazama pengine ni kwenda na kurudisha heshima ya Simba Sports Club ambayo ilijaribu kupotea kwa muda wa miaka 4 mfululizo.
Ndio mazumuni, ndio maana bodi imebadilishwa na wachezaji wengine wapya wameongezwa ili kuweza kufanya vizuri. Lakini kwangu mimi hii dabi ni mapema mno, wachezaji bado hawajazoeana. Maanake mtakumbuka kwamba wachezaji wengi walikuwa hawafanyi mazoezi na timu ya Simba, maanake walikuwa kwenye timu ya taifa. Baada ya kutoka hiyo kombe la AFCON ya Chani, wakaingia kwenye kombe la dunia, kwa wachezaji wengi walikuwa hapo. Kwa hiyo walifanya mazoezi lakini hawakufanya mazoezi kwa pamoja.
Kulikuwa kuna ugumu kiasi gani kwenda kuchukua baadhi ya nyota kwenye vilabu vingine na kuwaleta katika klabu ya soka ya Simba Sports Club?
Ile mimi nitashindwa kujibu maana mimi sikuhusika na usajili. Wale ambayo walikuwa wameenda kuwatafuta wachezaji wanaweza kujibu hiyo swala.
Neno lolote kwa mashabiki wa Simba mzee wangu ukimaliza.
Anasema washabiki wa Simba nawapongeza sana, nawashukuru na nawaomba wajitokeze hivyo hivyo. Na karibuni tutaanza kuwa na mechi za kimataifa. Kwa hiyo waje kwa wingi ili tuweze wakatupatia support.
Shukrani sana mzee wangu.
Haya, asante.